Tuko na Flora Mvungi.
Walete.
Ni mzazi mwenzie na H Baba. Leo bana tumepiga story na Flora na ametuchana mastori kibao. So kwanza kabisa nikataka kujua mlikutana vipi na H Baba mpaka kuanzisha mahusiano, na unakumbuka kwa mara ya kwanza alikuwa approach kitu gani mpaka akaamua kuingia naye kwenye mahusiano?
Hey, it was weird. Sisi tulikutana kwanza, tulikutana kwenye kazi, alafu tukakasirikiana, yani before anything happened tukawa tuongei kabisa. Baadaye akaja kutukutanisha Shilole. Kwa hiyo tulivyokutana, niambiaje vile? Sikumbuki jamani. Sijui alisemaje. Ndio tukaanza mahusiano sasa.
Okay, so unajua sisi ni wazee wa kuswitch, so tuna switch kila siku. Ni zawadi gani kubwa unakumbuka toka uwe naye kwenye mahusiano alishawahi kukupatia?
Zaidi ya watoto, zawadi zilikuwepo kwepo, hata kubwa, yani zilikuwa ndogo ndogo nyingi nyingi. Kwa hiyo sasa sijui nifanye kubwa hii. Kiukweli sio material thing, lakini kuna kipindi nilipataga matatizo nilipojifungua tu mtoto wangu huyu mdogo wa pili, nilipata matatizo, yani it was a police case na ilitakiwa niende polisi nakumbuka, lakini alikataa nisiende polisi. Baada ya kupigiwa ile simu akaenda yeye, na yani ilikuwa serious, siwezi kusema sana, lakini ilikuwa ni serious case ambayo ilitakiwa mimi niwepo pale, lakini kwa alipambana mpaka ile kesi ikafutwa, mimi sikuwahi kufika polisi. Kwa hiyo to me that was very big kwa kweli, mbali na zawadi zingine ndogo ndogo, lakini hiyo kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana ambacho aliweza kukifanya. Na sio hiyo tu, mara zote alikuwa ikitokea tatizo, yani yuko tu upande wangu. Kwa hiyo hizo ni zawadi kati ya zawadi kubwa ambazo mimi kwangu they are still counting till today.
Na okay.
Someni sasa.
Ehe. Na katika mahusiano yenu ni kitu gani kilikuwa kinasababisha labda ugomvi mara kwa mara?
Ugomvi sisi, si niseme wivu, tulikuwa tuna wivu wivu sana, kwa hiyo hicho ndio kilikuwa shida.
Na katika maisha yake kitu gani amekuwa akikizungumzia kama kitu ambacho anakijutia sana kwenye maisha yake?
Kwa sababu kitu anachojutia, Mungu wangu, yaani kumsikia akijutia kitu hajawahi, sijawahi kuzungumza naye kuhusu vitu anavyojutia kwa kweli.
Lakini pia H Baba ni mwanaume wa aina gani ukiwa naye kwenye mahusiano?
Oho.
Maswali yako ni mazito. Eti kwa mtu ambaye hamfahamu unaweza kumuona ni mtu mkorofi nini nini, lakini ni mtu fulani ambaye anasikiza, hasa ukiongea naye kwa kistaarabu, hapendi kukaripiwa kwanza. Alafu ana misimamo yake, akiamua kitu chake ndio hicho cho kinakuwa. Yaani wewe hata upige tarumbeta ufanyeje, lakini mwenzio kama lake ameshaamua, ameamua. Ni mvumilivu pia. Mimi nilikuwa na mapungufu mengi sana, mengi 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 mengi, alikuwa anayavumilia. Kwa hiyo ni mwanaume ambaye ni mvumilivu.
Ana mapenzi yani.
Okay. Bwana wewe.
Naona yani uweze amini.
Lakini kwenye misimamo Wasukuma unajua. Ni tukio gani unakumbuka liliwahi kusababisha mkazinguana sana?
Sikia sasa, sikia shughuli sasa wewe za H Baba hizo hapo.
Nalikumbuka lakini singeweza kusema. Siwezi kusema nani.
Ni tukio gani?
Amna misunderstanding tu hizi za mahusiano na nini. Shapita tena kuanza kuyazungumza.
Sasa hapo aligoma sasa kwamba bwana sasa mambo mengine
Ah, mimi najua. Yaani havielezeki. Fupi yani, siri yao.
kama ulivyozungumza havielezeki, na yeye ndio ulivyosema havielezeki jamani.
Eh. Yaani ile nitakuwewe.
Na ni baba wa aina gani kwa watoto wake? Na ni kitu gani ambacho unaona kabisa watoto wanamisi kutoka kwake?
Eti baba anapenda sana watoto wake, kiukweli ni mwazi tu. Anapenda sana watoto wake na watoto wake pia wanampenda na wanamiss kweli kweli. Kama sasa hivi hawajamuona muda mrefu wanamiss hasa. Sema kama miezi 6 hivi. Nadhani ni hizi ratiba zake za show, mara iko huku iko huku, safari hizo mambo kama hayo.
Na anamtetea huwezi amini.
Uwe imagine.
Itakuwa ratiba za kisho, za show kwa nini?
Nani tutarudi kwa H Baba. Lakini nikataka kujua ikitokea mmebaki wawili tu duniani.
Ikitokea dunia tena.
Si unanielewa vizuri?
Ehe.
Ikitokea mmebaki wawili tu duniani, utakuwa tayari kurudiana na H Baba?
Eh. Ndio.
Sasa tushabaki wawili tutakuwaje? Tutarudiana naye.
Alete! Eti baba hapa nimesikia limesmile.
Umesikia?
Linapenda kurudiana.
Na ni kitu gani ambacho ukipendi zaidi kutoka kwake?
Ongea sana. Basi.
Yaani hapa hii Waswahili wanafanyaga hapa hivi.
Unaongea sana H Baba.
Hichi baba hapa.
Changamoto gani unakumbuka mlipitia na huwezi kuja kuisahau?
Hizo sasa sikiliza kwa makini.
Kuna kipindi tukumpitia changamoto hata hela ya pampers ya mtoto hamna, tunapambana. Kile kipindi ambacho unatoka na gari unafika barabarani inaisha mafuta, afu huwezi hata kumpigia mwenzio yuko nyumbani, maana unajua pia hana.
Tumia nepi.
Sijui unanielewa.
Pampa za nini? Si mtu
Kwa nini tu
Hatari sana.
wa Mwanza huyo akwambia tumia nepi. Mimi mwenyewe nimelelewa na nepi.
Pini
Wewe ni nani ushinde kupewa nepi?
Kwani unaniambia masuala 18,000 22,000 pampa, tumia nepi kwanza.
Tumia.
Gari si unaona lipo gereji.
Unaambiwa unatoka na gari inakukatikia mafuta njiani.
Ah, unajua
Huwezi hata kumpigia mwenzako kwa sababu unajua hana. Hata nikimpigia itakuwaje?
tatizo hilo. Kuna kitu kinaitwa nepi. Mabwende.
na pini.
Kwa nini mabwende?
Yaani mabwende ni kikanga fulani hivi kikubwa ile kisepe kichepesi.
Kisepe. Kisepe.
Kimesha fight sana, kimeenda kwenye vikoba mno. Alafu ndio unapiga kichwa kisepe tu kile. Hatari. Bwana, hongera sana mzee wangu.
So that's it bana kwenye cha kijani. Huyo ni FROLA MVUNGI. So ameweza kutuchana mawili matatu kuhusiana na H Baba, kipindi ambacho au ni mengi sana.
Yeah. Na hayo hata sio mawili matatu.
Chota mihela.
Chota chota miela. Jamani miela yo. Wasafi FM miela.